Mungu ni mwaminifu, yatakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, unapomaliza maombi, maisha yako yaweje? Jambo la kwanza, unapomaliza maombi, endelea kuomba na kuamini, kwa sababu maombi ni maisha. Kwa hiyo unapomaliza maombi, sema mimi nimeshaomba, atajua atafanya au hatafanya, nimeshaomba. Ukimaliza kuomba, endelea kuomba na kuamini. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu maombi yanaimarisha uhusiano wako na Mungu. Kupitia maombi kwa subira na shukurani, maombi yanaimarisha mahusiano yako wewe na Mungu na ile subira ulionayo. Kwa hiyo ukimaliza kuomba, mambo ya kufanya, endelea kuomba na kuamini. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unaomba maombi ya shukurani. Haleluya. Unaomba maombi ya shukurani kwamba Bwana ametenda, lakini pia unaendelea kusubiria. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: ombeni bila kukoma. Wote sema ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma.
Kumbe baada ya kumaliza maombi, endelea kuomba na kuamini, maana neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo pray without ceasing. Pray the name of Jesus Christ. Litukuzwe jina la Yesu.
Amen.
Pray without ceasing. Isifike sehemu ukasizi ukachoka. Ombeni bila kukoma. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maisha baada ya maombi au subira yenye tumaini ni kuendelea na maombi na kuamini. Haleluya. Kuna mambo umeomba, endelea kuomba kwa shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, nini cha kufanya unapomaliza maombi? Jihusishe na kazi au huduma. Yaani unapomaliza maombi, sio unaona sasa nimemaliza maombi, sifanyi huduma, sifanyi nini kwa sababu sijajibiwa. Maisha baada ya maombi, mambo ya kufanya unaposubiri majibu yako kutoka kwa Bwana, jambo la kufanya ni kujulishe leo, jihusishe na kazi au huduma. Hii itakusaidia kudumisha uvumilivu au utulivu wa akili. Yaani akili itatulia. Kwa nini? Kwa sababu unajishughulisha na kazi na huduma. Itakusaidia kuweza kudumisha utulivu wa akili na kuendelea kuwa na tija au kuendelea kuwa na faida. Kwa nini? Unaendelea na kazi au huduma. Unapomaliza maombi, endelea na kazi au huduma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mwingine anasema na kuimba siimbi sasa. Kwa nini? Nilichomwomba Bwana hajanipa. Maisha baada ya huduma, endelea na huduma uliokuwa unafanya, endelea na kazi uliyokuwa unafanya. Ukisoma Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 utaona jambo hilo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi, Wagalatia 6:9, tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa. Kwa hiyo usichoke kuomba, ni kutenda mema. Usichoke, endelea kuomba tena na tena, na Bwana atakujibu. Kwa hiyo jihusishe na kazi, endelea kutenda mema. Maombi ni kutenda mema, endelea na maombi, endelea na huduma, endelea na kazi, na Bwana wa majeshi atakubarikia kwa jina lake Yesu. Jambo la tatu, nini ufanye baada ya kumaliza maombi? Jifunze na jiboreshe. Yaani ni vizuri unapomaliza maombi ufanye nini?
Jifunze na jiboreshe. Tumia muda huo kujifunza mambo mapya au kuongeza maarifa kwenye eneo unalolitamani. Yaani kile ambacho nakiombea, anza kuongeza maarifa. Haleluya jamani, haleluya.
Amen.
Anza kuongeza maarifa. Umeomba, sasa jifunze na jiboreshe. Anza, umeomba Mungu nisaidie nifungue biashara. Anza kuomba na kusoma kwa ajili ya biashara, kwamba biashara ni namna gani napata hasara, ni namna gani niweze kumaintain, niweze kuutunza mtaji wangu, ni namna gani ya kutafuta wateja. Unaendelea kujifunza na kujiboresha kwenye kile unachokitamani. Nakwambia jifunze na kujiboresha kwenye kile unachokitamani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Soma vitabu, soma vitabu. Lakini pia unasikia kuna semina ya ujasiriamali, nenda. Unasikia kuna semina kwa ajili ya mkutano wa Injili, usiache. Hata kama sio wa kanisa lako, usiache. Ni vizuri ukapata nafasi ya kujifunza. Kama una shauku, unamwambia Mungu nitumie kwa viwango vikubwa kwa huduma, utumishi wa jina lako. Unaingia kwenye mitandao, unaangalia wahubiri wakubwa, na Bwana atakufanya hivyo kwa sababu unajifunza na kujiboresha.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unaendelea kujifunza kwenye kile unachokiombea. Sasa kuna mtu anaomba halafu anakaa nyumbani hajiendelezi. Jiendeleze na Mungu atakubarikia kwa jina la Yesu. Lakini pia ukisoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6 katika jambo la kujifunza na kujiboresha, Hosea sura ya 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa, hata kama ulimuomba Mungu utaangamia. Bwana tusaidie kuelewa. Yaani umemuomba Mungu kwa habari ya jambo fulani, Mungu amekupa, lakini hujajifunza juu ya jambo hilo, utaangamia. Lazima uwe na maarifa. Na ndio maana Mungu kabla ya kumuinua mtu anampitisha kwenye shule yake, anampitisha kwenye darasa lake.
Amen.
Daudi kabla ya kuwa mfalme, kabla ya kuwa mpiganaji aliyemwangusha Goliati, alimpeleka kwenye darasa kule porini, akamuua simba na dubu. Nataka nikwambie, usidharau darasa la Mungu, anakufunza na anakuboresha.
Amen.
Yusufu kabla ya kuwa msimamizi kwenye nchi yote ya Misri, alimfanya kuwa msimamizi kwenye nyumba ya Potifa. Nataka nikwambie ni vizuri ujifunze na kujiboresha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo Mungu anaruhusu upitie, ni mafundisho tu, hapo hujafika, ni darasa tu. Kubali darasa la Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usikose maarifa, uwe na maarifa. Kwa hiyo baada ya kuomba uwe na maarifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Ukitaka kuwa dereva mzuri ni lazima uende uanze kujifunza kwa habari ya driving, shule ya udereva. Pitia hata kama una gari. Jamani, haleluya. Niliwaambia lazima utengeneze mazingira ya kupata maarifa, yanakusaidia sana. Bwana atusaidie kuelewa.
Amen.
Unataka kufuga, Mungu nisaidie niwe mfugaji mkubwa, hiki na kile. Pata maarifa, yatakusaidia. Baada ya kuomba, jifunze na jiboreshe. Sema nitajifunza na kujiboresha.
Nitajifunza na kujiboresha.
Maana neno la Mungu linasema watu wangu, sikiliza, watu wangu, huyu ni Bwana anasema, Mungu mwenyewe anasema, watu wangu wanaangamizwa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna watu huwa wanasema, wahubiri fulani wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Soma neno la Mungu. Mmoja afungue Hosea 4:6 asome, maana isije ikawa ni mimi tu. Hosea 4:6. Karibu msomaji, karibu.
Watu wangu wanaangamizwa.
Kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen. Anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia. Kuna watu wanasemaga, wahubiri wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa. Unaweza ukamuomba Mungu kitu halafu iko kitu kikakuua. Kwa nini? Kwa sababu hauna maarifa. Ukimwomba Bwana uwe na maarifa kwa jina la Yesu. Uwe na maarifa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaomba Mungu nisaidie niwe na pikipiki, akipata pikipiki hana maarifa ya kuendesha pikipiki, inamharibu. Mungu nisaidie niwe na gari, halafu nashangaa hana maarifa ya gari. Kile kile alichomuomba Mungu kinamharibu. Mungu nisaidie niwe na mume. Lazima uwe na maarifa ya kuishi na mume kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima uwe na maarifa ya kuishi na mke kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usiangamizwe kwa kukosa maarifa. Baada ya maombi, jiboreshe, jifunze. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jambo la nne, kuwa na mtazamo chanya. Baada ya maombi ni vizuri ukawa na mtazamo chanya. Uwe na mtazamo chanya. Jizoeze kuwa na fikra chanya hata wakati mambo hayaendi vizuri au haraka. Jizoeze kuwa na mtazamo chanya. Kuwa na mtazamo chanya maana yake ni kufikiria mambo katika namna njema. Yaani unajua kuna mtu kila kitu akikiona ni kibaya. Kila kitu. Sasa baada ya maombi jifunze kuwa na mtazamo chanya. Kila kitu anamuona shetani. Kila kitu jifunze kuwa na mtazamo chanya. Hata kama mambo yanachelewa au hayaendi haraka, jifunze Bwana anaweza.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu mwingine anasema, kwa kuchelewa huku, sidhani kama nitapata. Yaani mtazamo wake uko hasi. Mtazamo wako uwe chanya. Hata kama anachelewa, lakini Bwana anatenda.
Amen.
Namkumbuka Shadrach, Meshach na Abednego. Wanasema tutupe kwenye tanuru hili la moto, Bwana atatuokoa. Haleluya.
Amen.
Lakini hata asipotuokoa bado tutamkana. Haleluya. Yaani mtazamo wao umekaa hivyo kwamba sisi na Mungu tunamuelewa, anaweza kutuokoa. Na hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Nasema uwe na mtazamo chanya hata katika mapito yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri sana ujizoeze, usikate tamaa. Kuna watu wanakata tamaa haraka. Mtazamo chanya ukati tamaa. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 8, Wafilipi 4 mstari wa 8, neno la Mungu lasema, mwishowe ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli yafikirini hayo. Kwa hiyo jifunze kuyafikiri yaliyo ya kweli. Unajua unachokifikiri ndicho kinachokujenga. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mtazamo chanya. Biblia inasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo the way you see, namna unavyoona ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mtazamo chanya. Ukiwa na mtazamo chanya utapata kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Tumeona hiyo Wafilipi 4 mstari wa 8. Jambo la tano, mambo au baada ya maombi maisha yanaendelea. Maisha baada ya maombi. Jambo la tano, pokea ushauri na mshauri. Pokea ushauri na mshauri. Yaani unapokea ushauri halafu na wewe unawashauri wengine. Tafuta watu wenye hekima wa kukushauri na wewe pia toa ushauri kwa wengine. Haleluya. Kwa hiyo baada ya maombi ni vizuri utoe ushauri na wewe ushauriwe. Yaani usije ukaona mimi sishauriki. Umemaliza maombi, sikiliza mashauri pia, yatakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baada ya maombi, maisha yanayoendelea Ni vizuri ujifunze kupokea ushauri. Msikilize mtu, mpe muda. Na ukimwona mtu ana shida, ana tabu, kamshauri vizuri, toa msaada huo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri ukafanya mambo haya, yatakusaidia sana, kwa sababu kuna kuimarisha mtazamo wako wa moyo na unakuwa na tumaini. Unapoendelea kumshauri, unashangaa unaenda unamshauri mtu, halafu anachozungumza yule ambaye unamshauri kinakujenga wewe moyoni. Imewahi kutokea kwako? Mimi imewahi kutokea. Yaani kuna jambo ambalo napitia mimi ni gumu, lakini ninawajibika kama mchungaji niweze kumshauri. Wakati ninamshauri na Bwana bado hajajibu lile ombi langu, wakati ninamshauri yale anayoyaongea yananiimarisha na mimi pia. Nataka nikwambie hivi, ukimaliza maombi yako pokea ushauri.
Amen.
Alafu na wewe shauri wengine.
Amen.
Haleluya. Usimnunie Mungu. Ukisoma kitabu cha Methali sura ya 15 mstari wa 22. Methali sura ya 15 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, mawazo kosa kusimikwa pasipo mashauri. Mawazo hukosa kusimikwa pasipo mashauri, lakini kwa wingi wa washauri huthibitika. Mawazo hukosa kusimikwa pasipo mashauri, lakini kwa wingi wa washauri huthibitika. Yaani ni vizuri upokee ushauri. Kwa nini? Mawazo yanasimama, husimikwa panapokuwepo na ushauri. Wazo lako litasimama ukishauriwa. Jamani, haleluya.
Amen.
Litasimama. Ngoja nikupe mfano huu utanielewa. Lakini usiposhauriwa, wazo lako haliwezi likasimama, haliwezi likathibitika, haliwezi likatokea. Mimi nilikuwa na mambo yangu matatu. Sema mambo matatu.
Mambo matatu.
Haya ni mimi naongea. Moja, Mungu alinipa nafasi na kibali. Nikaenda, nikafanikiwa, nikawa mwalimu, nikaajiriwa serikalini. Lakini baada ya kuajiriwa serikalini, nikawa na maombi mengine, kwa sababu shauku yangu haikuwa ualimu. Ualimu nilikwenda tu by the way, kwa sababu baba amefariki na nimefaulu. Sasa kukusomesha form 5, form 6 hatutakusomesha, ila utajisomesha mwenyewe. Kasome kwanza ualimu. Kwa hiyo nikaenda nikasoma ualimu, nikaajiriwa, nikasoma form 5, form 6 mimi mwenyewe. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Lakini niliingia ualimu is not my desire, haikuwa shauku yangu, ila niliingia kwa sababu ndugu amesema sasa wewe inabidi uende huko ili utajisomesha. Maana niambia ndoto yangu mimi nisome nifike level fulani halafu niende jeshi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nikaona cha kufanya hapa nikubaliane na ushauri wao, kwa sababu alisema kama ni hivyo unataka uende form 5, form 6, sisi hatuko tayari kukusomesha. Baba amefariki. Baba amefariki nikiwa niko form 2. Kwa hiyo mpaka nafika form 4 na faulu, hakuna wa kumwambia. Ni ndugu nawaambia, nakwambia umefaulu vizuri sana. Sasa nenda ualimu. Na mpaka namaliza ualimu, wenzangu wanamaliza form 6. Bwana tusaidie kuelewa. Bwana tusaidie kuelewa. Na jina langu lilikuja likaenda huko. Lakini no way, wananipigia simu rafiki zangu, ilibidi nichague kwenda kwenye ualimu kwa sababu hiyo. Kama nimeeleweka sema amen. Kwa hiyo shauku yangu hasa haikuwa ualimu, ila nilikubali ushauri. Haleluya. Hata kama sio shauku yako, nakwambia kubali ushauri kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikaingia huko na nimeingia ualimu. Kumbuka, nimeingia ualimu, bado shauku yangu sio ualimu. Shauku yangu ni kwenda jeshi. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ualimu nikapiga form 5, form 6. Kwenye kuapply jeshi nikakutana na mchungaji. Kwa hiyo nilikuwa na mambo yangu matatu. Walimu upo, haya. Jeshi hili hapo, haya. Imekuja kuongezeka na uchungaji, utumishi. Nikasema nitakuwa mwalimu, mwanajeshi, mchungaji.
Bwana tusaidie sana. Namkumbuka mchungaji mmoja alinifata akaniambia, Labani, una kitu lakini kwa hicho unachofikiria kufanya haiwezekani. Ukienda jeshi utabanwa. Sikukubali kirahisi, ila leo nakufundisha kubali ushauri. Haleluya.
Amen.
Nika 5 6 nikaenda. Sasa kwa sababu nimelazimisha, Mungu akaamua kunionyesha. Akanionyesha mazingira ya interview, nikaenda hadi kwenye interview ya jeshi, nikafika kabisa. Haya, saa 11 tumefika pale, tumewahi, ilikuwa ni Kunduchi, Dar es Salaam. Nikawahi asubuhi na mapema, lakini Mungu ni mwema, akaamua kunithibitishia kwamba ule ushauri uliopewa ya kwamba usiingie jeshi, nina haja na wewe, ilibidi nikubaliane nao baada ya Bwana kusema na mimi. Nataka nikwambie hivi, kubaliana na ushauri unaotolewa.
Amen.
Haleluya. Nikakuta mazingira kama yalivyo. Halafu pale pale nilikuwa nimeonyeshwa, yani nikiwa nimelala leo, kesho naenda kwenye interview, na nilikuwa nasafiri kutoka mbali, nasafiri kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam, ndiko ambako nilikuwa nafikiria kuingilia jeshi. Sasa pale Dar es Salaam ninaenda, nikawa siku mbili kabla ya nimeshaonyeshwa jambo hilo. Kwa hiyo nafika Kunduchi kwa ajili ya interview, nafika ile sehemu ya kufanyiwa usaili wa kuingia jeshi, mazingira kama nilivyoyaota yako vile vile, sema yako vile vile.
Yako vile vile.
Alafu kuna kitu Bwana aliniambia na kufanya. Bwana atusaidie sana. Mazingira nimeyakuta vile vile, kwa hiyo ninachosubiria, yani nikigeuza hivi macho naona vile vile watu ha, nikasema mbona ninatembea sio kwamba naota. Nikasema hapa nisubirie ndo nifanye vile vile alivyoniambia. Yaani nakataa huu wito alafu nisubirie nimezwe na samaki. Huyo samaki akikataa kunitapika, nikaona usinitanie. Mazingira baada nimeyaona, nikapanda usafiri nikarudi. Watu wanashangaa muda wa interview niko nyumbani vipi? Kaambia mimi narudi zangu Tanga. Umemaliza usaili? Kaambia nina jambo langu na Mungu. Jamani, haleluya. Bwana akawa amenigomea kwa namna hiyo. Kwa hiyo ushauri ni wa muhimu sana baada ya maombi, maana kupitia ushauri kuna mawazo yanathibitika.
Amen.
Bwana akayathibitisha yale mawazo. Sasa Mungu ananitumia kwa namna hii. Haleluya. Ananitumia kwa ualimu, ananitumia kwa uchungaji, ananitumia kama mwanajeshi katika ufalme wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Na wewe pia jifunze kuweza kusikiliza mashauri. Yule mchungaji namkumbuka mpaka leo, alinisaidia. Na wewe pia baada ya maombi kubali ushauri, utafikia hatima yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, haleluya. Kwa sababu Bwana aliponiita akaniambia, ninakuita kafanye kama mwanajeshi katika ulimwengu wa kiroho. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo mimi wakati nafikiria jeshi la kimwili, kumbe Mungu ananiandaa kwa jeshi la kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na vita tunavipiga.
Amen.
Nasema mwendo tunaulinda, imani tunaishindania.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunavipiga vita vya kiroho. Na ndoto yangu ilikuwa nifike level ya kuwa captain huko kwenye jeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu akanielekeza kwamba sio captain kwenye jeshi, na Mungu ni mwema na mwaminifu, akamsaidia mdogo wangu akafika kwenye level hizo. Nini? Mungu yeye huwa ni Mungu wa mipango. Haleluya. Kile ambacho nilikuwa nakiona mimi kwamba mimi nitakuwa mwanajeshi, wala sikuwa, ila mdogo wangu, dada yangu wakawa wanajeshi. Haleluya. Halafu yule ambaye alisemwa na baba kwamba utakuwa mchungaji, wala hajawa mchungaji. Aliye mchungaji ni mwingine. Mungu ana mipango yake.
Amen.
Haleluya. Kwa ni vizuri ujifunze kupokea ushauri na Mungu wa mbinguni atakubariki. Naomba niendelee na somo. Jambo la sita. Jambo la sita. Jichunguze. Unapomaliza maombi, jichunguze au fanya tathmini ya ndani. Unapomaliza maombi, fanya tathmini ya ndani. Yaani ni vizuri ujichunguze, halafu Na Bwana atakutendea. Tafakari maisha yako unapomaliza maombi, tafakari maisha yako. Inawezekana kizuizi cha maombi yako ni maisha unayoishi. Mungu akusaidie utafakari maisha yako, lakini pia tafakari maamuzi yako. Inawezekana maamuzi yako ndio kizuizi cha majibu ya maombi yako na mikakati yako ya baadaye. Tafakari mambo haya, tafakari haya mambo matatu. Jambo la kwanza, tafakari maisha yako. Jambo la pili, tafakari maamuzi yako. Inawezekana ndio yanayozuia usipokee majibu yako kutoka kwa Bwana. Lakini pia jambo la tatu, tafakari kwa habari ya mikakati yako ya baadaye, ya mbele. Hii itakusaidia kuwa tayari kwa majibu yoyote utakayoyapokea, majibu yoyote kutoka kwa Bwana utakayopokea, kwa sababu umekuwa na muda wa kujitafakari, wa kujichunguza kwa ndani. Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 mstari wa 23 hadi 24. Zaburi ya 139 mstari wa 23 na 24. Nichunguze e Mungu. Kwa hiyo ruhusu Mungu akuchunguze na wewe jichunguze. Muda wa kungoja ni muda mzuri wa kujichunguza. Kwa hiyo wakati unasubiri, jichunguze. Unapojichunguza kuna vitu unagundua. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini inakusaidia pia kutubu na kujisafisha kwa ajili ya majibu ya Mungu. Unapojichunguza unatengeneza nafasi ya kutubu, unatengeneza nafasi ya kujiweka kuwa safi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jichunguze au fanya tathmini ya ndani. Na jambo la mwisho napoenda kumaliza, baada ya maombi ni vizuri tulia na pumzika. Kuna mtu anamaliza maombi hatulii wala hapumziki. Tulia na pumzika, subiri Bwana akupe maelekezo mengine. Kwa hiyo tulia, kwa sababu subira ni sehemu ya ukuaji wa kiroho na kihisia. Kwa hiyo unapoona maombi yako hayajajibiwa, Mungu anakusaidia kuendelea kukua kiroho.
Amen.
Haleluya. Ombi aliloomba Ibrahimu, anapata muda wa kusubiria kwa muda mrefu, lakini kumbe ilikuwa ni sehemu yake ya kukuzwa kiroho ili aje awe baba wa imani, kwa sababu ametembea kwenye wakati ambao anaona vile ambavyo Mungu hajibu, lakini hamuachi Mungu, hamuachi Mungu. Kwa hiyo unaposubiri baada ya maombi inakupa nafasi ya kukua kiroho. Haleluya! Hata yule mtoto anapompata, kwa sababu ameimarika vizuri kiroho, yule mtoto anapoambiwa haya, mtoe mtoto wako wa pekee Isaka, Ibrahimu anakubali kumtoa. Kwa nini anakubali kumtoa? Kwa sababu ukuaji wake wa kiroho ulikuwa ni mkubwa. Haleluya! Kwa hiyo ni vizuri uelewe kwamba baada ya maombi kuna maisha, na maisha yenyewe ni kutulia na kupumzika. Unapofanya hivyo, unatengeneza nafasi ya ukuaji. Haleluya! Unajua kuna watu kazini wanapokea mishahara mikubwa kwa sababu ya muda aliokaa kazini. Jamani, hiyo ipo au haipo?
Ipo.
Kwa hiyo kwa muda ambao unakaa ukimsubiria Mungu, tazamia Bwana kukupa thawabu nyingi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unajua shida ni watu wanatamani kuwa na ufugaji wa kuku wa kisasa, kuku wa mwezi mmoja, yani aombe ajibiwe hivyo. Kuna mambo mengine Mungu anataka nyama iliyo imara, nyama inayokuimarisha, nyama yenye virutubisho vizuri kiafya na kitaalamu, ni nyama ya kuku wa kienyeji. Anakaa muda mrefu, na wewe ili umfae Bwana kwa muda mrefu, Bwana anakusubirisha kwa muda mrefu ili aendelee kukuimarisha kiroho.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa ni vizuri uelewe kuna baraka katika kutulia rohoni, iko baraka. Usitake tu majibu ya haraka haraka. Hata mimi maombi ninayoomba natamani nikifumbua macho yawe yametokea, lakini tunajifunza kwamba Ni vizuri kusubiria, tulia, pumzika, kwa maana ya kwamba Mungu anataka jambo fulani lijengeke ndani yako ndani ya muda. Hata wanaosoma shuleni, kitendo tu cha kukaa darasani, kuwepo darasani kina maksi yake. Haleluya! Kwa hiyo hata wewe katika maisha, kitendo tu cha kukaa ukivumilia jaribu fulani, haujapata majibu lakini unavumilia, kuna thawabu yake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo usije ukaona mbona jibu halipo ukapoteza tumaini. Nataka nikwambie hivi, huko jibu kuchelewa, Bwana anakuandaa.
Amen.
Haleluya! Unajua ukipewa kitu hujaandaliwa unaweza ukafa. Haujaandaliwa. Kuna mtu mmoja akafanikiwa akapata hela za ghafla, pa billions of shillings, mahela mengi kweli kweli, mengi, ameshinda ghafla tu, ameshinda kwenye michezo alikuwa anacheza. Wakaona ha, huyu mtu hatujamwandaa, tukamwandae. Ikabidi wamwendee. Akatolewa daktari mmojawapo wa philosophy, mtu wa saikolojia, akaenda akaanza kumwandaa. Hivi kwa mfano ukipata bilioni 3 unazifanyia nini? Kwa sababu mtu wa saikolojia alianza kwa kumwambia maneno mazuri. Si unajua wana saikolojia walivyo, eh? Ameanza kumwambia maneno mazuri. Kwa hiyo yule bwana akatokea kuyapenda kweli, kuyapenda. Akawa ameandaliwa vizuri. Haleluya.
Amen.
Alipoambiwa sasa moja kwa moja akapasuliwa jipu kwamba hizo bilioni 3 nafanyia nini? Alipofikiria maneno mazuri aliyoambiwa na yule mwanasaikolojia, akaona kwa kweli maneno aliyoniambia ni mazuri sana. Nikizipata hizo bilioni 3 zote ninakupa wewe. Nikwambie aliyechanganyikiwa ni nani sasa? Mwanasaikolojia ndio akachanganyikiwa, kwa sababu na yeye naye alikwenda kumwandaa. Alikwenda kumwandaa mtu, kumbe yeye mwenyewe hajajiandaa. Nataka nikwambie, majaribu unayoyapitia yanakuandaa kwenye ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, akazimia nini sasa? Watu wanasubiria nje huko, wanamkuta aliyezimia ni mwanasaikolojia. Anasema vipi? Anasema ameniambia nimeshinda bilioni 3, nimemwambia zote mimi nitampa yeye. Majaribu unayoyapitia yanakuimarisha. Maisha magumu unayopitia, endelea kumwomba Mungu, nasema yanakuimarisha.
Amen.
Ili muujiza utakapokuja kuwa mkubwa, misuli imeimarika. Haleluya.
Amen.
Unajua sina hela, unajua nina hela. Mungu anakupitisha huko ili ukiwa nazo usiwe limbukeni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hakupi haraka. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Zaburi ya 46 mstari wa 10. Zaburi ya 46 mstari wa 10. Tulieni mkajue ya kuwa mimi ni Mungu. Hebu naomba mmoja asome hapa.
Tasoma.
Karibu.
Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi.
Amen. Kwa hiyo inatuhimiza kwamba tutulie tukajue yeye ni Mungu. Haleluya. Unajua unapotulia, unapopumzika, maana yake unamwachia Mungu ile vita yako, Bwana akupiganie. Nasema Bwana akushindie. Nasema Bwana akutetee. Baada ya maombi tulia, pumzika. Alikuwa anakuongelesha, alikuwa anakutukana, usimtukane. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Atakupigania na wewe utanyamaza kimya.
Amen.
Kwa hiyo unapomaliza maombi, tulia, pumzika. Mbona umejibizana naye sana, hakuna kilichobadilika? Mbona umejipigania kwa akili yako sana? Mwambie akili nyamaza, fahamu nyamaza, nataka nione Bwana akitenda. Nitanyamaza kimya na Bwana atatenda. Utanyamaza kimya na Bwana atatenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kusubiri baada ya maombi. Kusubiri sio kupoteza muda, ni kuandaliwa kwa majira mapya. Yaani ukiomba halafu ukaona kuna muda wa kusubiri, Bwana anakuandaa kwa majira mapya. Nasema Bwana anakuandaa kwa majira mapya.
Amen.
Kanisa la TAG Bethania, mmeomba sana. Nataka niwaambie Bwana anawaandaa kwa majira mapya. Nasema umeomba sana kwa habari ya hitaji lako, Bwana anakuandaa kwa majira mapya. Nasema umeomba sana kwa habari ya ndugu zako, Bwana anakuandaa kwa majira mapya. Baada ya kuomba subiri, maana kusubiri ni kuandaliwa kwa ajili ya majira mapya. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Ni kama umefanya application. Maombi is a kind of application in a certain area. Ni kama unataka kupata kazi sehemu fulani. Sasa unatuma maombi yako, unaweka CV zako. Baada ya kutuma CV unarudi unasubiria, na unaposubiria, nataka nikwambie unaendelea kujiandaa kwa ajili ya majira mapya ambayo utakwenda, iwe ni ya kazi, iwe ni ya masomo, iwe ni ya biashara. Pokea kwa kusubiria kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tumemaliza maombi haya, tuna wakati wa kusubiria, maana yake tunajiandaa kwa ajili ya majira mapya, huku tukiendelea kuomba na kumwamini Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiwa mwaminifu kwenye kipindi cha kusubiri, cha kusubiri, maana yake utulivu wako Mungu anakusaidia kukupa ahadi yake. Unapotulia na kumsubiria Mungu, ule uvumilivu wako unasababisha Mungu atimize ahadi yake.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema wamngojao Bwana, wote sema wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya, wataruka kama tai.
Wamngojao Bwana watavikwa nguvu, wataruka kama tai.
Haleluya!
Amen.
Wamngojao Bwana.
Bwana.
Kwa hiyo unaposubiri Bwana atakuvika nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu hashindwi. Wakati wa majibu yako umefika. Mungu yeye hajawahi kushinda. Wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Endelea kumngoja Bwana kwenye lile ambalo lilonalo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Ni wakati mzuri ambao tumejifunza jambo hili, ukalifanyie kazi, na Mungu wa mbinguni atakushindia. Wakati huu tunaendelea na maombi ya shukurani kwa ajili ya yale maombi ambayo tumekuwa nayo. Wakati huu tutahitimisha maombi yetu kwa ajili ya ule muda tuliokuwa nao tuliopatana kwa ajili ya maombi ya kufunga na kuomba wiki nzima. Kwa hiyo fungua moyo wako na Bwana atakuhudumia. Na lile hitaji ulilonalo Bwana yupo kukusaidia. Baada ya kuwaombea wenye mahitaji, baada ya kuwaombea wale ambao wanahitaji Mungu awatendee, Mungu atakutendea. Halafu tutamshukuru Mungu kwa kuhitimisha maombi yetu yale. Naomba usimame kwa miguu yako, halafu nitawakaribisha watu madhabahuni.